Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari tatu zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Jina langu ninaitwa Pendo Godson. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF Television. Karibu. Sakata la watu kupotea na kupotezwa limekuwa gumzo nchini Tanzania. Mkutano wa hadhara umefanyika jijini Arusha na chama cha upinzani Chadema. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema amefanya mkutano wa hadhara na wananchi mkoani Arusha. Kiongozi huyo wa chama cha upinzani Chadema amelalamikia serikali kuhusu utekaji, vifo vya raia na ugumu wa maisha.
Ndugu zangu, iko hivi, ndiko hivi, kwa sababu makusudi yao ni kuua, na wanaweza wakamuua mtu yoyote. Mwenyekiti Mbowe ameitisha maandamano tarehe 23 mwezi wa 9. Kama vijana wetu watakuwa hawajapatikana Arusha, ama mnaenda kwa miguu, mnaenda kwa ungo, twendeni Dar es Salaam tukafanye maandamano ya amani. Iko hivi. Leo nimefikiria sana leo, msipoandamana kudai hali bora ya maisha yenu, mtakufa na njaa, mtakufa na maradhi. Msipoandamana kudai uhai wa rafiki zenu, siku moja mauti itakufika wewe. Zamani ungefikiri waliokuwa wanauawa na wanasiasa. Leo hapa nimeshapokea picha zaidi ya 3, watu ambao hata hawajulikani, sio wanasiasa. Kila siku watu wanakufa nchi. Polisi wakikamata vijana, akifika polisi akirudi ni kilema ama ameumizwa.
Vile vile jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa onyo na marufuku kuandamana ifikapo Septemba 23, hatua kali zitachukuliwa.
Septemba 11, 2024, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii walisikika viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam wa kata na mitaa yote kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali nchini kukutana Dar es Salaam ili kuungana na wakazi wa jiji hilo kuingia barabarani. Hatua hiyo waliofikia, tunajiuliza na tunaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa nini wanataka kututoa kwenye reli ya hatua za kiupelelezi zinazoendelea baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekeza au kuviagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kisha wawasilishe taarifa kwake. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yoyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Jeshi la Polisi linatoa katazo kwa yeyote aliyealikwa, kuelekezwa kufika Dar es Salaam kutoka mkoa wowote ule kwa ajili ya maandamano hayo asithubutu kufanya hivyo, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatafanyika. Hivyo asipoteze muda na gharama yake.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yanaweza kuwekeza yenyewe hususani kwa jamii zinazowazunguka.
Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Foundation for Civil Society katika mkutano wa asasi za kiraia jijini Arusha.
Zilifanyaje kunasua mchakato? Hiyo ni jambo ambalo wanahabari wangependa kuwatangazia wananchi ili wananchi wajua, kumbe hapa ndio tunapoweza kutokea. Tumekubaliana kwamba namba moja ushirikiano, lakini la pili tumekubaliana kwamba tusitangulize mno habari ya rasilimali fedha. Rasilimali fedha inaweza kuwa kikwazo kikubwa sana kama ikitangulizwa sana mbele, lakini tukitanguliza zaidi kujitolea, hata nyie wanahabari.
Nikushukuru sana mtazamaji ambao umekuwa na mimi ndani ya SQF TV. Nikwambie ni habari tatu ambazo nimekuletea siku ya leo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Nikwambie usichoke kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Jina langu ninaitwa Pendo Godson, lakini bila kusahau tunasema SQF, hatua moja, tabasamu moja. Tukutane tena wakati mwingine.